Lakini ningependa kila mmoja aongee kama siku ile ambavyo mlikuwa mnajaribu kuongea, sawa? Kwa wale ndugu zetu ambao walikuwa ni ngariba wakaacha, sawa? Mimi ningependa mnieleze labda mmoja mmoja, si ndivyo? Labda alianza lini, si ndivyo? Zamani wakati bado anafanya huo ungariba, si ndivyo?
Ndio.
Alianza lini, akafanya kwa muda gani, si ndivyo? Kipi ambacho kilikuwa kinamvutia kufanya, si ndivyo? Kukeketa watoto au wa kike, alikuwa anapata nini akikeketa, si ndivyo jamani? Hivyo ni vitu vyote ambavyo naamini tulikuwa tunavifanya, sawa? Tulikuwa tunapewa vitu mbalimbali, lakini ningependa nimsikie kila mmoja, si ndivyo jamani? Aya, ni kipi sababu gani iliyomfanya akaacha kukeketa, sawa? Lakini pia alivyoacha, baada ya kuacha ukeketaji, sasa hivi anafanya shughuli gani, sawa jamani?
Ndio.
Kwa hiyo naombeni mmoja mmoja tu atakuwa anachangia, sawa? Anasema, unajitambulisha, mimi ni fulani, si ndivyo? Nimefanya hii shughuli labda kuanzia mwaka gani, sawa?
Ndio.
Alafu nitakuuliza tena swali lingine, labda ulikuwa unapewa kiasi gani au zawadi gani ulizokuwa unapewa ukikeketa, sawa jamani?
Ndio.
Kwa kumbukumbu yako unavyokumbuka, labda umewahi kukeketa watu wangapi, si ndivyo? Sababu iliyokufanya uache kukeketa ni nini? Na sasa hivi baada ya kuacha kukeketa unafanya kitu gani, sawa?
Ndio.
Utakuwa unamueleza na nilii tunamuita chekechea, unamueleza kwa kilugha alafu anatueleza, sawa, na sisi tunapata kujua kwa Kiswahili cha kawaida, sawa? Sawa. Kwa hiyo tungeanza na nani labda? Nani kidogo anaweza akatuambia historia yake nyuma ilivyokuwa, labda alianza lini? Karibuni. Karibu. Tuambie labda, utuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Zubeda Athumani Haji.
Zubeda Athumani. Zubeda Athumani, tuambie labda wewe unaweza ukakumbuka labda ulianza ukeketaji lini?
Mimi nilianza kwa mwaka 97 kukeketa watoto.
Mwaka 97.
Ndio.
Naomba muongeze sauti kidogo, sawa? Jamani, Zubeda Athumani yeye anatuambia alianza mwaka 97. Kipindi hicho ulikuwa unakaa wapi?
Nilikuwa nakaa hapa hapa Tanga.
Hapa hapa Thawi. Sawa. Jamani, Zubeda anatuambia yeye alianza kukeketa mwaka 90 na ngapi? 97, si ndivyo? Ndio alianza kukeketa watoto. Na kipindi hicho alikuwa anakaa hapa hapa Thawi, si ndivyo?
Ndio.
Na labda Zubeda, ni sababu gani labda iliyokufanya mpaka ukawa unakeketa watoto?
Kwa hakuna mijadi tu ilikuwa.
Ilikuwa ni mambo ya utamaduni, jadi yenu, kwamba
Ni utamaduni, ndio ni jadi, lakini jadi yetu tu ilikuwa.
sawa sawa, kwamba ni lazima binti akikua akeketwe.
Ndio. Akeketwa.
Sawa sawa. Labda ilikuwa ni jadi tu, hakuna zawadi zozote ambazo watu walikuwa wanakupa ukimaliza labda kuwakeketa wale watoto?
Unapewa pengine 500.
500 kwa kipindi hicho mwaka 97.
Kwa kipindi, ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Na labda ni msimu gani sana ambao mlikuwa mnakeketa watoto?
Ni muda kama huu huu.
Muda kama huu. Msimu kama huu ni msimu labda wa kiangazi, msimu wa kiangazi.
Au kiangazi pengine, wa kiangazi watoto wakishamaliza kufunga shule ndio walikuwa wanafanya shughuli kama hizo.
Sawa sawa. Kwa hiyo nanilii Zubeda Athumani anatuambia msimu wa kiangazi, si ndivyo? Watoto wakifunga shule ndio walikuwa wanachukua na wakeketa, lakini hata kama ilikuwa ni jadi, lakini kuna kitu ambacho alichokuwa anakipata mara kwa mara, anasema ni hela, si ndivyo?
Ndio.
Shilingi 500 kwa kipindi cha mwaka 1997. Na labda unaona, unaweza ukawa unakumbuka kwa mfano kama hiki kipindi wakiwa wamefunga shule, ulikuwa unaweza ukapata wasichana wangapi kwa kuwakeketa?
Pengine hata wawili tu.
Wawili tu. Sawa sawa. Na vipi labda kunakuwa kuna sherehe ambayo mnaifanya kabla ya kuwakeketa?
Tunafanya sherehe mbona tunakula vikuku tu basi inatosha.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni sherehe labda wote wanaweza wakawa wanajua labda mtoto wa labda mtoto tuseme mfano mtendaji leo amekeketwa, jamii nzima inakuwa inajua au mnakuwa mnafanya siri?
Hapana, ni watu wa pengine unakuta jirani zako tu pengine watatu wanne.
Watatu wanne.
Inatosha. Tunakula ile kale kasherehe tu basi.
Sawa sawa. Eka sherehe. Kwa hiyo kanakuwa ni kadogo tu na majirani.
Ni kadogo tu na majirani, ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuanzia mwaka 97 ni mwaka gani labda ulikuja ukaacha kufanya ukeketaji?
Ndio. Aise, nimeacha muda mrefu.
Ndio, unaweza kukumbuka ni mwaka gani?
Mara nilipoanzia ndio nakumbuka, lakini nilipoanza, nilipoachia hapa sipati kumbukumbu kwa sababu miaka iliyoko iliyo hapa tena hatukeketi.
Ndio. Sawa, labda tuseme amkeketi, labda tuseme Rais Kikwete alikuwa ameshamaliza kuwa rais.
Ndio.
Ulivyokuwa umeacha au alikuwa ameshakuwa rais?
Kikwete alikuwa ashamaliza.
Kikwete alikuwa ameshamaliza.
Ndio.
Kwa Magufuli alikuwa ameshaingia madarakani?
Alikuwa bado.
Alikuwa bado, ila Kikwete ndo alikuwa anamaliza.
Ndio alikuwa anamaliza, ndio.
Kwa hiyo tunaweza kusema hapo mwaka 2015 labda ndio uliacha.
Ndio.
Sawa sawa. Labda sababu gani zilizokusababisha ukaacha, unaweza ukatuambia?
Kwa sababu tunatangaziwa, kwa sababu kukeketa watoto inaleta madhara katika wakati wa kukeketa watoto au wakati wa kuzaa watoto.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Inaleta madhara. Madhara gani labda ambayo mlikuwa mnaambiwa?
Yaani pengineo anatokwa na damu zaidi.
Ndio. Sawa sawa. Kingine labda?
Hamna lakini.
Sawa sawa. Na baada ya kuacha sasa hivi unajishughulisha na nini?
Ni kilimo tu mwanangu, hamna shughuli nyingine.
Kilimo.
Kilimo tu.
Unalima nini na nini?
Ndio hivyo nalima uwele tu.
Uwele tu.
Uwele tu.
Hapa hapa Thawe.
Ndio.
Sawa sawa. Na maisha sasa hivi unayaonaje baada ya kuacha? Yamekuwa ni magumu sana ukilinganisha na kipindi kile wakati unafanya.
Ndio.
Maisha vipi ambavyo ilikuwa ni rahisi kipindi kile unafanya au sasa hivi wakati umeacha? Wapi maisha yamekuwa magumu?
Ama bora ya sasa hivi ni bora sasa hivi na nimeacha ile shughuli kwa sababu tunaogopa pengine mtoto anaweza akapata madhara, akapata madhara.
Ndio. Akapata madhara.
Basi tumejulisha ndio hivyo unahangaika maisha ya kuhangaika hangaika hivyo hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Na ndugu zako majirani sasa wanakuonaje? Kwa sababu zamani wakati unafanya ulikuwa kama kiongozi wanakuheshimu, si ndivyo?
Ndio.
Sasa hivi baada ya kuacha wanakuheshimu au ikoje? Bado wanakupa heshima kama zamani vile vile?
Wapi?
Heshima imepungua, imeshuka?
Imeshuka kwa sababu tunawakataza. Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo unaona kabisa heshima imeshuka, hawakuheshimu kama zamani walivyokuwa wanakuheshimu.
Ndio hivyo.
Sawa sawa. Jamani, tumemsikia mwenzetu.
Nimemsikia.
Ameeleza vizuri, tumejua, sawa. Tunafurahi tumeweza kusikia mawili matatu kutoka kwake. Sawa jamani. Kwa hiyo tusiogope, tuongee, tusaidiane, sawa? Kwa tumpongeze mjumbe wetu jamani, tumpashie. Tupashe kabisa jamani, nikisema choma tunachoma. Pasha! Pasha! Choma! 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 Asante sana.